Leo nadhani ni kocha mkubwa sana na ni mshabiki wa Simba Sports Club. Tumeona Pawasa ni kocha sawa, na ni mshabiki wa Simba Sports Club. Ametoa ushauri wake sawa, na ule ushauri tunaopenda. Viongozi wa Simba wachukue mwalimu kwanza. Viongozi wa Simba waangalie level ya wachezaji wanaoleta kwa sasa, wasiwe 70% bench, 30% uwanjani. Tunataka 80% uwanjani, 20% mpaka 15% bench. Tunaenda kufaulu, tunaenda kuchukua kombe la shirikisho, tunaenda kuchukua kombe la ligi, tunaenda kuchukua kombe la FA, kwa sababu tutakuwa na kikosi ambacho hata akiumia nani tunaona Simba inakuwa bora. Tumeona Kramo ameenda kupona, ameenda kuongeza mkataba, kama Mungu akijalia nadhani tutakuwa naye msimu ujao. Ni bonge la mchezaji bora zaidi kuliko hata kina Miquissone. Maanake tulimsajili Jose Miquissone baada ya kuona Kramo majeruhi yake anaweza kawa ya muda mrefu msimu mzima. Tukaona tuchukue, lakini mwisho wa siku kijana na uwezo nadhani na mambo ya halali kuto kucheza, chesi nyingi za kuondoka Simba kipindi kile, nadhani kimempa kumkosesha nafasi kubwa ya kuitumikia klabu ya Simba. Lakini naambia wana Simba, umoja wetu ndio unasababisha Simba isimame, umoja wetu ndio nguvu yetu. Viongozi wetu waliokuwepo pale hawakujiweka wenyewe, bali sisi kama wanachama tumewachagua kuwaweka pale. Na ninawaasa washabiki wa Simba wapunguze mdomo. Yaani washabiki wa Simba wana kauli kuliko wanachama. Sawa? Na kati hata tukikwambia ukamtoa wewe unatakiwa kumtoa, huwezi kumtoa wewe mpaka sisi wanachama. We ni mshabiki. Mwanachama ndo ana haki ya 95% kumtoa kiongozi au kuweka ushauri mkubwa kuliko mshabiki. Shangaa tu mshabiki anaenda anaitisha presi, anatukana viongozi. Anaenda anaita presi, anatukana watu. Anaita presi, anafokea mtu. Hakuna katiba hiyo. Katiba ipo ya Simba Sports Club. Sisi wana Simba ndio tulioipitisha. Kama mwana Simba umekosea, kuna kifungu kinasema hapa. Nadhani katiba ipo. Simu yangu sijui iko wapi hapa. Katiba hii nayo hapa. Ningeweza kusomea ibara. Inasema ukomo mwanachama kufukuzwa. Ziko wazi. Yaani kuna mwana Simba mmoja anasema hakutoweza kumfukuza mwanachama. Sio kweli. Mwanachama anaweza kufutwa mpaka kufukuzwa kwenye klabu ya Simba, hata klabu yoyote. Maana yake kikubwa tufuate kanuni. Sawa? Kwa sababu hapo nakwambia sheria tu ya kuitisha mkutano mkuu ipo wazi. Sawa? Ukija kuangalia kwenye hii sheria ibara ni ibara ya ngapi? Ya 4 tu inasema hapa kwa haraka haraka ni ibara ya 4. Tuseme katiba ina mambo mengi sana. Ukija tu hapo kwenye ibara ya 4, ibara ya 4 inasema ukomo wa mwanachama. Mwanachama ambaye anakiuka utaratibu na management ya klabu ana haki ya kusimamishwa kwa katiba. Sio kiongozi. Ana haki ya kusimamishwa kwa katiba. Leo Mangungu anateua watu waende wakaiongoze Simba katika nafasi mbili za uteuzi za kama mwenyekiti wa klabu kwa mujibu wa katiba, tena ya ibara iliyokuwa wazi. Sawa? Anatokea mwana Simba mmoja anakuambia huyu aliyeteuliwa ni wa Yanga. Kwani mimi nikifanya kazi kwenye klabu ya kwenye kampuni ya mtu wa Yanga, mimi sio Yanga. Ni kazi yangu na maisha yangu, sio mpira. Lakini unaweza ukawa ni mwana Simba ukafanya klabu yoyote. Ndio maana tunasema wana Simba wasioelewa wajaribu kuelewa katika kusikiliza ibara gani imetumika kumteua mtu kuwa kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa sababu ukija kuangalia hapa ibara namba 27 kifungu namba 1 kwa mabano D inasema mwenyekiti wa klabu ana haki ya kumteua, sawa, mjumbe wa bodi kwa upande wa wanachama. Ndio maana jana katimiza. Leo kuna wanasimba wanaona amekosea. Hakuna maandamano, hakuna kumtoa mtu, turudishe umoja wetu, amalizie miaka yake 4. Kama Malage alikosa miaka 5, 4, ikaja Aveva akakosa miaka 3, mbona tukumwambia ajiuzulu? Aliamua mwenyewe kupumzika. Mangungu tumwachie muda wake. Si kama wana Simba tuheshimu katiba ya Simba. Kama tunataka tumtoe Mangungu, tuanze kuitoa katiba, tuibadilishe.
Aina ya kanuni zake. Baada ya pale tukawatoe viongozi wote ambao tunahitaji kuwatoa. Sababu katiba ya Simba inasema Simba uwekezaji wao ni watu watatu. Kwa tumeshikilia kwa mtu mmoja na tunaenda. Na Simba inafanya vizuri. Leo tunakwenda kushikilia ili Murtaza Mangungu ili atoke, turudi kwenye katiba inasemaje? Hasa mshabiki si atakayeweza kutolea mwenyekiti. Mshabiki wa Simba hawezi kumtoa mwenyekiti wa Simba hata siku moja. Hii ni kadi ya mashabiki, sio kadi ya wanachama hii. Yaani hii mwana Simba akiwa nayo hata aende wapi, hii kadi ya toa CRDB Bank ni kadi ya mashabiki wa Simba. Hii ni kadi ya mashabiki wa Simba. Na jamani muielewe. Hii ni kadi ya mashabiki wa Simba kuweza kuichangia klabu yako, kuiweza kuinufaisha klabu yako ili iweze kuleta mchezaji bora, sio kumtoa kiongozi. Kadi inayotakiwa kumtoa viongozi ni kadi ya wanachama. Kwa mimi nawaambia waandishi wa habari, hawa wanaokuja kutukana hawa, miaka 7 walikuwa wapi kipindi Simba inafanya vizuri? Leo tunakuja kumtukana kiongozi, tunakuja kumgombeza kiongozi. Nyinyi miaka ile yote ya Simba inafanya vizuri, Simba inachukua makombe, Simba inafika robo finali, si alikuwa pamoja hawa viongozi kina Tiageni. Leo tunamponda Mangungu baada ya Tiageni kuona boss kasema abaki. Asa boss kasema na Mangungu abaki. Alafu kwenye kikao chao wameshamaliza. Kama tunatumia maoni ya Mgunda na kumuona Mgunda ni sahihi, tukileta kocha Mgunda awe msaidizi, Matola atuache, aende kule kwa wanawake au aende B au aende chini ya miaka 17. Kwa sababu gani? Kama ushauri anautoa Mgunda alafu mwalimu anayekuja anafanya kazi na Matola, tunaenda kufeli. Sababu hicho ndio tulichokifanya mwaka jana. Kocha anakuja Mgunda anaongoza, anafika mbele anakuja Robertinho. Baadaye Mgunda amweka pembeni, anabaki Robertinho na kocha yake msaidizi. Je, nani alishauri ili kusajili? Mgunda. Mgunda ni mpange fili, au ndio mwalimu? Sasa akija huyu anayekuja akikuta wachezaji wamesajiliwa, tunaenda kufeli tena. Viongozi wanasikia, viongozi ni waelewa, lakini hizi thank you mimi naheshimu mara mbili. Kunaweza kuwa kuna mchezaji kasema mimi siongezi dau kwa sababu ya dau dogo, si tukajua ameachwa kwa sababu ya kiwango. No, kuna mchezaji anaweza kuwa kiwango kimeisha, umri umeenda, sasa anahitaji kufanya nini? Mabadiliko. Mimi naamini viongozi wa Simba, cha kwanza tunatakiwa tukifanye ni kuleta mwalimu. Sababu gani tunaleta mwalimu? Hakuna shule inayofunguliwa wanafunzi wanatangulia, kesho mwalimu ndo anakuja. Hakuna hospitali inayojengwa inawekwa sijui vitu vya kupima, vitu vya afya vyote wanakagua sijui kina nani, alafu ndo wanapata wagonjwa wanalala, kesho kutwa au mwezi ujao ndo wanakuja madaktari. Hiyo tunaenda kufeli. Aingie kocha, aingie daktari, baada ya hapo ndo tuje. Simba hatuna kocha wa viungo, Simba hatuna kocha mkuu, Simba hatuna kocha msaidizi. Kocha aliyekuwepo kamaliza msimu. Je, anabaki? Twende kwenye peji ya Simba. Yaani mimi sasa ukiniuliza mchezaji Simba anakuja, nitakwambia fulani na fulani na fulani, lakini klabu haijasema. Nimesema mimi na nilivyosikia kwenye vyanzo vyangu. Lakini mwisho wa siku huyu Faisal anayekuja Simba kachaguliwa na nani? Na anachukua namba ya nani? Ili akifika isiwe mzigo kwenye klabu ya Simba, awe mfanyakazi hewa. Miquissone kaja bila chaguo la mwalimu, ni chaguo la mashabiki wa Simba Sports Club wenye mdomo mkubwa. Sawa? Miquissone, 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 Miquissone. Miquissone kaja. Sasa amekuja, kaja kuwa mfanyakazi hewa. Kwa sababu gani? Hachezi kwenye kikosi cha kwanza. Yaani anatoka barua ndo anaingia Miquissone dakika 70. Anatoka fulani, mshahara anaolipwa. Ukimsikia mwana Simba anasema ni kiama. Ni mshahara mkubwa. Sasa unamlipa nini? Maanake unamlipa fedha asiyoenda kuzitumikia. Pate mchezaji, yeye unamtoa Chama, unamuingiza mtu dakika 40, dakika 80 anaingia fulani, na akiingia anaweka goli. Akiingia anasumbua. Yaani ndio tutakuwa na timu nzuri. Tumeona kina Barua wamejituma. Kuna kina Kalabaka wanajituma. Kikao chao wamemaliza safi. Sasa hivi tunaanza na Panga, Tunaanzaje? Mangungu fanya hiki, Kiageni fanya hiki, wajumbe mtafanya hiki. Uone wenzetu walivyo. Wana Simba, turudishe umoja wetu. Kama kuna kosa limefanyika, tumewasamehe. Na hao waliofungiwa watulize mdomo. Klabu ya Simba itawasikiliza. Lakini kila wanavyozidi kuposti, kila wanavyozidi kuongea,